Walikwenda CAS. Baada ya kurudi CAS tukaona taarifa ya CAS. Baada ya hapo mchezo ukapangiwa tarehe 15 na bodi ya ligi. Labda mtusaidie kitu gani ambacho CAS walielekeza kwa Yanga na Yanga wamekifanya kwenda kwa bodi ya ligi na mpaka mkabaki na msimamo mlionao. Tatu hapa. Tunataka tusikie sasa. Kuna mchezo unaofuata ichezi Yanga, lakini mchezo mwingine inafuata inacheza Yanga. Yanga wako tayari kupoteza ubingwa msimu huu wa ligi kuu?
Hapa kila mtu amepewa la kwake, kwa hiyo kila mtu atajitahidi kujibu lile ambalo linamhusu.
Yanga wewe. Ndugu mwandishi, swali lako zuri, ana msingi na lina faida kwa Watanzania. Na ndio maana Yanga mechi zote imecheza. Zote ukiondoa ile, hakuna hata mechi moja kwamba Yanga hajaleta timu uwanjani. Lakini mechi hizo tunasema hatuchezi kwa sababu endapo bodi ya ligi imekaa hata kesho watoe ufafanuzi, zile sababu zikiwa na msingi tutapeleka timu, na zikiwa hazina msingi ndo moto unaanzia hapo. Narudia, nasema hivi, endapo bodi ya ligi itakaa itatoa ufafanuzi ambao unaonekana una msingi, Yanga hata kesho kati ya timu. Lakini endapo itatoka sababu hazina msingi, hapo tena ndio kama moto umeongeza petroli, tutaanzia hapo. Sisi mpaka tumjue ni nani aliyofanya haya, kiburi hiki wanakipata kwa nani, kama kuna mtu mgongoni ambaye ndio chanzo hiki, tunataka kumtambue. Sio wote ni Watanzania, hatutishani. Mtu akipewa mamlaka ayatumie, hata wao wamepewa mamlaka haya kwa utaratibu, kufuata katiba ya TFF, si vinginevyo. Ndio maana tunataka ufafanuzi. Ndio sema hatuchezi. Chanzo chenu hauguswi wala haulizwi. Huyo haki yake ya kwanza, unajua dhulumiwa haki ya msingi. Mechi ya Simba sisi tucheza, Simba wamepata gawio lao. Yanga tu wameandaa timu. Wapenzi wa Yanga wametoka safari mbali. Pale ndio kimsingi wa Yanga ni kupata jasho lake. Yanga haikupata. Labda nijulikane hivi. Haiwezekani tena watu wale waendelee kugharamia kitu ambacho wao bado wana uchungu nacho. Hatuna ugomvi na chombo chochote. Tunachotaka taratibu zifuatwe kwa maslahi ya wapana wapenda michezo nchini. Basi Yanga itaendelea kucheza michezo kama kawaida. Ndio maana waliotangulia kusema Yanga ina mechi tarehe 18. Yanga ina mechi ya mwisho na Dodoma Jiji. Yanga itacheza fainali ya CRDB Bank. Ueleke, lakini hii hapa tunataka tupate uchunguzi. Mfano mdogo, kuna watu mikoani kwa wanagoma kuzika ndugu zao mpaka wapate ufafanuzi. Ndugu yote uliomuua nani? Ndio sisi sasa tumegoma. Ili muelewe. Lakini sio kwamba Yanga hii ni klabu ya michezo, tutaendelea kucheza michezo kwa utaratibu maalum, tuko tayari, si vinginevyo kwa janja janja. Ndio maana ulitangulia kusema hatupotezi pointi, na hakuna mtu atakayefungiwa hapa, ili kwanza walijue. Vinginevyo narudia kauli yangu ya mwanzo, nchi hii pia utachezwa. Kama tuende kwenye mahakama za Kiswahili za kawaida, tutakwenda kusindika hapo. Sio mara ya kwanza, yashatokea hapa FIFA wakashuka na kila mtu akashuka. Na kufungwa katika mchezo wa mpira, kinachobana mtu kwenda mahakamani ni sheria 17. Tuziweke vizuri hizi. Masuala ya utawala, watu wanakwenda mahakamani washafungwa. Kashafungwa rais wa FIFA, UEFA. Hapa ndani sina sababu ya kuwataja kwa sababu wengi wao ndo hao washakwenda jela. Haitakuwa mara ya kwanza. Yanga wao.
Kuna swali lilielekezwa kwangu, lakini pia nikutoe wasiwasi kwamba hoja za Yanga sio hizo tu. Yanga wametoa hoja nyingi kwenye barua yao ya tarehe 9. Kwa kama zitatekelezwa, sisi tunacheza mpira, hatuna tatizo. Ameniuliza mmekwenda kasi, mmerudi kasi, Yanga wamefanya nini kwenda TFF au ni baada ya Yanga kesi yetu kule kasi kurudishwa kwamba tuanzie kwenye mamlaka za nyumbani, Yanga alitoa taarifa kwamba hatutakata tena rufaa, na tulifanya hivyo baada ya kuona kwamba barua yetu ya kwanza.
Tulieleza kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Huu ndio ukweli. Na rais wa shirikisho alipotoka nje kurudi Tanzania, kwa sababu tarehe 8 alikuwa hayupo. Aliporudi, badala ya kuwaita Yanga na bodi ya ligi kukaa pamoja kujua tatizo ni nini, akawa na upande, akaanza kutoa matusi, lugha chafu na kejeli kwetu, kwa kututaka tukacheze sinema tuache mpira. Kwa tukaona kwamba hatuwezi kukata rufaa kwenye chombo ambacho tayari washaamua kuwa na upande. Viongozi wetu wakasema hatuwezi kukata rufaa na hatuchezi mechi. Ukawa ni msomo wa klabu, hatukati rufaa na hatuchezi mechi mpaka maelezo yetu ama mada yetu ya tarehe 9 yatimizwe. Sasa kwa sababu hatukwenda, tumetoka tukaambiwa turudi kwenye mamlaka za nyumbani. Mamlaka za nyumbani ndio hizi zishaamua kuwa na upande wao. Tukaona hakuna sababu ya kukata rufaa. Kamati ya utendaji wakatoa taarifa kwa umma na wote mmeisoma, hatuendi, hatukati rufaa na hatutacheza mechi. Kwa rufaa hatukukata na hatutakata. Sababu yetu wanayo. Barua ya tarehe 9 wanayo. Nini Yanga wanachokitaka wanacho. Wakitekeleza sisi tukacheze mpira. Vinginevyo hiki ambacho umemuuliza mzee hapo kwamba je, baada ya tarehe 15 hizi nyingine mtacheza? Ni kuhakikishieni tarehe 15 ndio itakayotoa mwongozo wa tarehe 18. Sikize vizuri hapo. Tarehe 15 ndio itakayotoa mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivyo? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi, hao wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15, ligi imeishia hapo. Ligi imeishia hapo. Nisikize vizuri. Kauli yetu kama Yanga, hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Sasa ikitokea tarehe 15, ndio maana nimesema hapa, hatutanyang'anywa pointi yoyote ambayo tumeipata kwenye jasho, kwa jasho uwanjani. Ikitokea tarehe 15 wameingia marefari wao pale, wameingia na makamisa wao pale, kila kitu kimekamilika, Yanga hatupo. Wakasema Yanga ananyang'anywa pointi zake, Simba anapewa pointi 3, Yanga anachukua pointi 15. Ligi ya nchi hii imeishia hapo. Huo ndio msimamo wetu. Nini tutafanya? Nini kitaendelea? Tutaitana hapa hapa. Nini kitaendelea? Tutaitana hapa, tutajuana hapa baada ya tarehe 15. Ndio maana tumesema hainyang'anywi pointi yetu hata moja. Na wakitaka wafanye hivyo, wakitaka waone, wafanye hivyo tarehe 15.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.